Pamoja na incoming hamjambo. Hamjambo tena. Watu wa Mumbuni wamekusanyika mahali. Wamesikia gavana ako pale, seneta ako pale, mpaka seneta akiambua ako pale. Sasa amemaliza mkutano yake haraka, ameenda State House, anakula mahindi akiona TV, akituona zile tuko mahali hapa. Sasa tunataka tuseme one time asikie mpaka hiyo mahindi ionje kitunguu. Simama ndio hayo. Harambee! Harambee! Mimi nikifika hapa, nimekuja hapa kusema sisi ni marafiki. Na sisi tunaunga mkono Kalonzo Musyoka. Simama ndio hayo. Sababu yeye ni kazini yetu mkubwa. Na kama ni kazini yetu mkubwa, lazima mahali amesimama, lazima mahali Riggy G amesimama, tuko hapo. Si ndio? Na ndio nataka kuwauliza swali hapa kabla sijaongea ya Mheshimiwa Kisoi. Tarehe ile inafika ya mwezi wa 9 mwaka wa 2027, ukaenda kwa ballot upate Kalonzo Musyoka na William Ruto, utachagua nani? Siwasikii vizuri. Ukapata Kalonzo na Ruto, utachagua nani? Ukapata Rigathi na Ruto, utachagua nani? Ukapata Kondoo na Ruto, utachagua nani? Hamujanisikia. Ukapata Kondoo na Ruto, utachagua nani? Wacha nione watu wa kondoo, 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 kondoo. Huyo mtu tunapeleka nyumbani asubuhi na mapema. Mimi nimekuja hapa sababu nilikuwa MCA wakati mmoja pale Kiambu. Baada ya MCA wakanichagua senator. Sasa nimesikia kijana anaitwa Anthony Kisoi anasimama MCA. Mimi nikakuja hapa nikasema lazima nikuje nimuunge mkono. Anthony Kisoi ndokele. Ndokele ndoke va tokono embisha. Ndoke va.
Wiper Patriotic Front Party. Musundo wa thanthatũ la ukite.
Unajua hii picha ni mzuri bwana. Ndio ile siku natembea hapa Mumbuni nakuja na hiyo picha mnanifungulia gate. Si mambo ndio hayo? Kisoi ndokile ketha newezo ndo twaizie muthenya ũrĩa twaikarĩte Kalonzo niwe. Si mambo ndio hayo? Tutakumbuka hii siku sababu huyu muungwana mnamchagua, si ndio? Lakini niko na swali na nataka asimame hapa ndio mumuone. Sababu kumbuka katika United.
Seneta, Seneta, wacha nimuombe gavana na hao wajumbe wengine wakuje. Mheshimiwa Joyce Kamene Kasimbi Nzambia, tafadhali. Tafadhali kujeni.
Bas, leo tuna hapa.
Tafadhali. Tafadhali kujeni. Seneta, songa mbele.
Asante.
Tafadhali.
Asante.
Haya, haya.
Kamweneketa wakaketi kana kesi yako na nipimbo kosa ndinga ya kuonzembye Mumbuni. Kamweneketa wakaketi kana kesi yako Kevin Sombai kala vandu mwatuthi Mumbuni. Venge wangwiwa ngitembea kusu Mumbuni ya yulu na nienda tuthi twithukiisye na twitunga livoti. Venge wangwiwa ngitembea kusu Mumbuni ya yulu na nienda tuthi twithukiisye nundu maisye menda Kisoi. Maisye twenda Kisoi. Anton Kyalo wa Wiper Mumbuni North yutu wa moye
Asante DJ, asante DJ. Asante DJ. Tunataka tupige picha. Tunataka halo. Hiyo picha ya solidarity. Tusonge mbele kidogo. Hapo. Aha. Atwe bae tina. Niendo mukulia kwa ndaye ya nondo wa kwekale ukaiba ambe inyuombe tuyenda masato ambe usukuma na yabawe tina. Ukaiba ambe oyu. Kama uko hapa nyuma tuende hapo mbele, tuende hapo mbele. Ase mheshimiwa akiendelea.
Asante. Shukran sana. Ndio nimalize.
Kisoi ndiye anasimama hapa ndio tumalize. Unajua, na nataka na naomba munisikilize kwa makini, sababu kama watu wa Mumboni leo tunaapa, na ni vizuri unaapa ile iko kwa roho, si ndio? Si mambo ndio hayo? Unajua, katika United Opposition kuna Kalonzo Musyoka, kuna Rigathi Gachagua, kuna Eugene Wamalwa, kuna Muturi pale ndani, kuna Martha Karua na watu wengine. Si mambo ndio hayo? Na wote siku moja ikifika watatoa mmoja ambaye atawania kiti cha urais. Sasa nimetumwa na watu wa Mount Kenya nikuje niwaambie kama mko serious ama hamuko serious. Muko serious? Kalonzo ndio mnapigia kura ya rais. Muko serious? Sasa wameniambia niwaombe, kama mko serious, ndio tuone mko serious, msiaibishe Kalonzo katika uchaguzi wa Mumboni. Lazima tumchague huyu Anthony Kisoi, si ndio? Kwa hivyo sisi kule kwetu tunangoja ndio tuone mko serious namna gani. Hata kule kwetu wanasema kura kwa Kisoi ni kura kwa Kalonzo, kura kwa Kisoi ni kura kwa Kalonzo, sababu wale wengine wamekuja na chama vingine hapa, watu wa roho chafu, wale kavaluku, wale wa roho chafu, sijui chama inaitwa Maendeleo chafu chafu. Sisi tunajua hapa mnasema Wiper, si ndio? Wiper! Wiper! Ya mwisho. Ya mwisho. Watu wa Vuvuzela, wacha niongee na rais sasa mwenyewe hapa. Dakika moja tu. Mumeona kumekuwa na makelele imekuwa inatoka kule Nyanza na kwingineko. Wanapigia huyu kelele, sijui hakuomboleza vizuri. Wanasema huyu sijui hakufanya nini. Mimi nataka kuwaambia watu wa Ukambani, hiyo inaitwa diversionary tactics. Wanataka tusahau kuna wamama wanne wanalia sababu watoto wao walipigwa risasi pale Kasarani, si ndio? Wanataka tusahau kuna kijana anaitwa Bob Njagi na mwingine anaitwa Nicholas Oyo ambao waliabductiwa karibu mwezi mmoja uliokwisha na hawajaonekana na serikali haijaongea. Wanataka tusahau huyu Kasongo amepanga kuuza kampuni za Kenya 11, moja wako ikiwa Kenya Pipeline. Wanataka tusahau ile siku Raila alikufa, Kasongo alitia sahihi sheria 8 ambazo ni kinyume na sheria. Mimi naomba watu wa Kenya na watu wa Ukambani tuache ile mambo ya maombolezi. Kuomboleza ni personal. Naweza omboleza, naweza kataa. Hiyo ni personal. Lakini ile mambo sio personal, ni huyu mtu ametia sahihi sheria inaitwa cyber crime. Ati wewe ukiandika hafanyi kazi kwa Facebook anakukujia jioni. Ati wewe ukisema hajaleta maji Ukambani anakuuliza nani alisema, anakukujia jioni. Mimi nauliza majenzi na Wakenya wote tuchukue kura ndio tupeleke Kasongo nyumbani. Na ndio tupeleke Kasongo nyumbani lazima tukue na kura. Si mambo ndio hayo? Lakini tumekubaliana kitu moja, tarehe 27. Sasa nataka tuwape. Na nimesikia hapa mkiambiwa na mheshimiwa mnasema eh. Kwa hivyo nikisema kitu nasema eh, si ndio? Hebu tufanye rehearsal. Mumboni. Nataka kusikia sauti. Mumboni. Tunaapa ya kwamba tarehe 27 mwezi wa 11 tunaamuka asubuhi kumchagua Anthony Kisoi, sababu kura kwa Kisoi ni kura kwa Kalonzo. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Thank you very much.